Alhajar, Alhajar, mengi yaliyo ya dini.
Alhajar, tutizameni Alhajar, TV makini Alhajar, tujifunzeni mengi yaliyo ya dini. Alhajar,
Tutizameni TV makini, tujifunzeni mengi yaliyo ya dini.
Alhajar, Alhajar, Vipindi vizuri vya kusisimua TV takuletea, ni mengi ya kheri utayoyajua TV kiangalia. Vipindi vizuri vya kusisimua TV takuletea, ni mengi mazuri utayoyajua TV kiangalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Al-Yatim Project. Alhamdulillah, leo tumekuja kuwazuru ndugu zetu walioko sehemu ya Mtopanga Mafisini. Msikiti huu ulikuwa ni msikiti una dhiki, una shida, msikiti unavuja, nafasi ndogo, watu hawapati kuja kuswali au kwenda mbali kuswali wakati wa usiku na alfajiri kwa sababu ya usalama kwao ilikuwa ni changamoto. Basi wakaamua msikiti kama huu kufanyia marekebisho ili kwa lengo la waumini kuweza kufanya ibada kwa umakinifu. Alhamdulillah, Al-Yatim leo tumefika hapa baada ya ndugu yetu mpenda kheri kusimama kuchangia msikiti kama huu na mchango ambao kwamba si kidogo. Mwenyezi Mungu ambarikie mwenyewe, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake, Mwenyezi Mungu amuingize katika kifungu kile alichosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu amjengee nyumba peponi. Na tumwombea ndugu yetu huyu, yeye na kizazi chake na familia yake waweze kupata nyumba peponi. Alhamdulillah, leo kuna mzigo tutateremsha hapa na kuna na video nyingine itafuata na video nyingine itafuata, ni mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Bali vile vile tunaishukuru Al-Hajar TV kwa kule kusimama na jamii na kusimama na umma na kuzidi kuonesha yaliyo mazuri na mema, na Al-Hajar kuhakikisha ya kwamba mambo mazuri yataweza kuwafikia watu, na mambo Allah tabarak wa taala vile vile ahifadhi Al-Hajar TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa namkaribisha imam wa eneo hili ama msikiti huu atupe kalimatu shukr, kisha tuweze kufunga na mmoja kati ya vijana wa Al-Hajar TV. Falyatafadhal mashkuran wa majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Sisi ama kwa hakika hatuna la kusema isipokuwa ni shukurani. Tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha alafu wa pili wa kumshukuru ni shekhe wetu, chamani wetu, chairman wa walimu Mombasa, Sheikh Obo. Twamshukuru sana kwa kutuletea hawa wafadhili ambao kwamba mpaka kufikia leo wametusaidia kiwango kikubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende kuwajengea nyumba kule peponi, na hiki walichokitoa Mwenyezi Mungu awawekee katika mizanul hasanati. Sisi hatuna la kuongeza zaidi ya hilo, maana tuna furaha na furaha yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulivyofurahi, na yule pia aliyotusaidia Mwenyezi Mungu amfurahishe zaidi na zaidi na zaidi. Pia Sheikh Obo, sisi tunakushukuru sana, tunakushukuru sana ndugu yangu, umesimama na sisi na hatuna la kukulipa isipokuwa ni kukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweke na akufungulie milango yako ya kheri, na uwe mwenye kuendelesha hili gurudumu la dini, uwe mwenye kusimamia walimu wa madrasa. Shukran wa jazakumullahu khair.
Naam, na mimi ningependa kuongezea kitu, kama utaweza kusaidia na chochote unaweza kusaidia, kwa sababu ukija kusaidia hata na shilingi yako 50, hii itakuwa ni sadaka tunjaria, sadaka yenye kujiendeleza. Na lau msikiti huu utasimama milele, kila atakayeswali hapa hakika hata thawabu pia utazipata. Urongo Sheikh Obo?
Naam, kweli kabisa.
Kweli kabisa. Hapo tutawekea account number pamoja na namba zote za M-Pesa. Hata shilingi 50, shilingi 10. Wewe ukitoa shilingi 10, mwenzako akitoa shilingi 10, kesho kutwa zote tukichanganya tutaweza kusimamisha mjengo kama huu, na insha Allah Haitokufaa hapa duniani peke yake, hata kesho siku ya Kiyama itaweza kukufaa hivyo hivyo. Nimekuwa wako Abdurrahman Alwi, shukran.